Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Mfalme Yesu. Naitwa Pastor na Nabii Olivia. Ni wakati mwingine tena ambao niko katika studio hizi za Chomoza ya Clouds TV. Asubuhi ya leo nikuletee neno la Mungu. Na karibu katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Leo nataka kusema na wewe kwa habari ya kufuata. Je, uliwahi kufuatana na watu wakaharibu moyo wako, wakaharibu maisha yako, wakaharibu destiny yako? Leo nataka nikupe ufunuo wa nani unayetakiwa kufuatana naye mwaka unaoanza. Ni mwezi wa 11, ni mwezi ambao ni mwezi wa baraka katika maisha yako. Inawezekana miezi 10 iliyopita umekuwa ukifuatana na vitu na watu na wamekuvunja moyo. Mimi ninayo habari njema asubuhi ya leo, na ninaongea habari za ufalme wa Mungu, na ninahubiri na ni kwa neema ya Mungu. Yuko mtu katika Biblia ambaye alikutana na Yesu, alikuwa na shughuli zake nyingi, alikuwa na mambo yake mengi, lakini tunaona alimpa maelekezo ya kwamba aache kila kitu anachokifanya na amfuate. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anatamani kukutendea mwaka unaoanza. Kuna vitu lazima ukubali kuachana navyo na watu uachane nao, na kazi ambazo hauna amani ama kibali nazo, kwa sababu ukipata vitu kutoka kwa Mungu na ukaamua kwamba msaada wako utakuwa kwa Mungu, utayaona mambo makubwa na ajabu katika maisha yako. Na pia Mungu anakupa nafasi ya kutengeneza na kubadilisha. Twende katika neno la Mungu katika maandiko matakatifu. Nitasoma kwenye kile kitabu cha Marko sura ile ya kwanza na ule mstari wa 17. Yesu akawaambia, njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Yesu aliwakuta hawa wavuvi wako bize wanavua samaki na pia walikuwa hawapati. Na wewe unayenisikiliza asubuhi ya leo, inawezekana kuna vitu vingi umekuwa ukivifanya hauvipokei kwa wakati, ama unapokea chini ya kiwango cha matarajio yako. Tunaona Yesu anawaambia, njoni mnifuate, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kumbe kuna wakati ambao Mungu anaweza akakufanya kuwa mvuvi si tu wa watu wa kitu fulani. Hapa alikuwa anamaanisha kwa habari ya utumishi, kwa habari ya kuja kuwaeleza watu maneno ya Mungu, kuwafungua katika shida zao, kuwafungua katika maangamizo yao. Lakini hata wewe ambaye unanitazama asubuhi ya leo, nataka niseme na wewe, unafuatana na nani katika maisha yako? Ni watu gani ulifuatana nao na wameleta hasara ama wameleta faida katika maisha yako? Asubuhi ya leo Yesu aliwaambia wao, acha kila kitu ambacho unafanya, nifuate, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Na baadaye huko mbele tunaona walipotii na kukubali, Bwana aliwafanya kweli kuwa wavuvi wa watu, walianza kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wewe kile ambacho unakifanya, hebu rudi chini, kaa tafakari tena, ni mapenzi ya Mungu? Nami niko katika studio hizi asubuhi ya leo niweze kutamka neno la baraka kwenye maisha yako. Tunaona anawaambia njoni mnifuate. Hebu kuanzia leo anza kufuatana na mtu ambaye anaongea positively kuhusu maisha yako, kuhusu utumishi ama karama na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Na kama kuna makosa yote uliyofanya, ukaambatana na watu ama vitu ambavyo havirudishi utukufu kwa Mungu, ninaachilia neema ya Mungu asubuhi ya leo, ufunguliwe kiufahamu, ufunguliwe kiroho na ufunguliwe kimwili, na inawezekana. Anza kufuatana na watu na anza kumpenda Mungu, kumtii na kusikiliza neno lake. Anawaambia acheni. Tunaona walichukua hatua, wakaacha nyavu zao, wakamfuata Yesu. Na wewe unayenitazama asubuhi ya leo, ifike mahali kuna mambo, kuna vitu, kuna watu, achana nao. Ebu chagua leo kukaa upande wa Mungu, kumcha Mungu, kufuatana na Yesu, kufuatana na vitu ambavyo vinaleta maendeleo, vinaleta amani na furaha katika moyo wako. Nina uhakika utakuwa umeelewa kitu fulani kuhusu kufuata. Unafuatana na nani? Ni nani yuko katika maisha yako? Ni nani ambaye wewe unamtegemea? Acha kutegemea kazi, biashara, Vitu ambavyo umeona vimesha kukwamisha, ifike mahali ufuatane na wale ambao wanaongeza thamani katika maisha yako. Yesu aliwaambia hawa waache, waliacha, walitii. Mungu akupe kutii katika jina la Yesu. Mungu akupe masikio ya kiroho ya kusikia sauti ya Mungu, hasa kwa yale maagizo na maelekezo ambayo Mungu ameachilia Nabii Oliver atamke kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Na ni kwa imani na na uhakika utakapoanza kuchunguza kwenye maisha yako ni watu gani, ni vitu gani unafuatana navyo ambavyo vinaua, vinaharibu uwepo wa Mungu katika maisha yako, mwaka unaoanza Bwana atakutokea na nina uhakika unaenda kushinda. Tunaona kwenye kile kitabu cha Mathayo 28:18 anasema Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia anayo mamlaka. Kumbe iko mamlaka ya kimungu ambayo inaweza ikakutenga na hata kama ni vitu, hata kama ni watu ambao ulifuatana nao wakachelewesha hatima yako. Asubuhi ya leo nataka niombe na wewe ambaye unasema mimi kwa kweli nimekuwa na mambo mengi, nimefuatana na vitu vingi ambavyo wakati mwingine hivyo vitu vilikuwa havirudishi utukufu kwa Mungu. Nimechagua fungu lililo jema. Nitaomba na wewe, na Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, atafanya jambo jipya katika maisha yako. Unafuatana na nani? Na tangu umeanza kufuatana naye umepata faida gani? Chagua leo kukaa upande wa Mungu, fuatana na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kutakuwa na mabadiliko ya ajabu katika maisha yako. Kazi aliyonituma Yesu mahali hapa ni kuja kusema na wewe ya kwamba anza kufuatana na Mungu, anza kuchunguza watu walio katika maisha yako wanaongeza nini. Nitaomba na wewe ambaye umepata hasara kwa kufuatana na vitu ambavyo vilikuwa sio mapenzi ya Mungu. Wacha niombe, shika moyo wako wewe ambaye una maumivu. Wacha niombe, shika mwili, kichwa chako, shika mahali popote ambapo unajua pana udhaifu. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Bwana atakutokea. Baba, nakushukuru kwa muujiza. Ninakata mawasiliano na watu wabaya ambao walikuwa ndani ya mwanamke na mwanaume na kijana huyu. Toka katika maisha yao. Natamka urejesho wa kila kitu ambacho Mungu likikusudia. Katika jina la Yesu nimeomba. Shalom, shalom.